بحب المصطفى فزنا وكل الخير قد نلنا، بحب المصطفى فزنا وكل الخير قد نلنا، ومن رب الهنا حزنا، ومن رب الهنا حزنا بميلاد النبي.
Wassalatu wassalam ala sayyidi risalati zainul wujudi Muhammad man lahu sharafun adhim wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli al-amim. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayuha al-ikhwatu al-fudala, laqad wasalna ila al-ayati allati fi surati al-Qalam wa hiya allati fi raqam 37. Tulifikia katika Suratul Qalam katika aya ya 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuzibatilisha kauli zao kwa kadri vile walivyokuwa wakiitakidi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta ushahidi kwamba yeye atawauliza ili watupe uhakika wa kile wanachokidai. Samahani kidogo, Sheikh Kasim, tafadhali taal maahum min fadlik, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwafahamisha vitibi vya watu wa kale na kutoa onyo, wao wenyewe sasa wakawa wanafanya inda Makureshi, yani hawa Makureshi wa kikafiri wanawafanya inda Waislamu, hicho mtakachopewa ndio sisi, ndio vile vile sisi tutapewa vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu anashangazwa na hizi hukumu ambazo wanazitoa katika vinywa vyao. Ndio maana akamwambia am lakum kitabun fihi tadrusun, au mna kitabu chochote ambacho munazzalu minas samaa, kitabu hicho labda kimeteremka kutoka mbinguni. Lakini ikiwa kimeteremka mbinguni, amekiteremsha nani? Maana kwenye Taurat huwezi ukakuta kwamba mwema na mbaya watakuwa sawa, huwezi ukakuta. Kwenye Zabur vile vile hukuti, kwenye Injili hukuti. Hiki kitabu mmekipata wapi? Labda mna kitabu ambavyo sio hivi. Am lakum kitabu fihi tadrusuna, kitabu ambacho ndani yake mnasoma nini? Inna lakum fihi lama takhayyaruna, kwamba humo ndani mna maandishi. Maandishi hayo yanasema nini? Kwamba nyinyi mtapata kile mnachokitaka nyinyi, hali ya kuwa nalijua kwamba wao ni wabaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaambia inna lakum fihi lama takhayyarun am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah inna lakum lama tahkumun salhum ayyuhum bidhalika za'im am lahum shuraka'u falyatu bishuraka'ihim in kanu sadiqin. Hizi aya Mwenyezi Mungu anauliza maswali tu hapa, anauliza njia kuu, anauliza maswali, ikisha baadaye anajua kwamba maswali hayo anayouliza majawabu hakuna. Kwa maana swali la mwanzo, am lakum kitabun fihi tadrusun, hakuna kitu. Inna lakum fihi lama takhayyaruna, hamna kitu. Am lakum aymanun alaina balighatun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Anawaambia am lakum, hebu ambie, ama kuna ahadi zozote ambazo ameziweka alaina, kwetu sisi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina maana kusema alaina, kwetu sisi, kwamba huko kuna Mungu mwingine. Hapana, hili ta'dhim faqat. Hii aya inaposema inna a'tainaka, hakika sisi tumekuteremsha, tumekupatia wewe. Inna fatahna laka, Mwenyezi Mungu anatumia inna, na tunajua kwamba inna maana yake ni sisi, hakika sisi, na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa nini siseme inni fatahtu laka fathan mubina? Lakini kasema la, inna fatahna laka fathan mubina, na pale inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hivyo na hapa anasema am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah. Ama nakuulizeni nyinyi, waulize hawa Makureshi, waambie hivi, au kuna ahadi hizo ambazo wameziweka kwetu sisi, balighatun, ni zenye kubakia ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Ahadi hizo zinasema nini? Inna lakum lama tahkumuna, watapata kila kitu watapata vile vitu ambavyo wamejihukumia wenyewe, ai bi anfusihim, kwamba wao watapata kila wanachokitamani katika nafsi zao, au vile vitendo ambavyo wanavifanya ulimwenguni, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote, ikiwa wanaitakidi kwamba mabaya yao wanayoyafanya Hayo hayo ndio yatawapeleka katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio itikadi zao. Lakini sivyo hivyo, kwa sababu watu wema na wabaya hawawi sawa siku ya Kiyama. Wema watakuwa na watu wema na wabaya watakuwa na watu wabaya. Ndio maana wema watakuwa na watu wema katika Suratul Ankabut aya ya 9, nini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walladhina amanu wa amilu salihat lanudkhilannahum fi salihin. Walladhina amanu wa amilu salihat, wale wote ambao walikuwa na tabia kufanya mambo mazuri hapa duniani. Mambo mazuri ni mengi, kutoa sadaka, kufunga kwa adabu, kuwasaidia wanyonge, mambo mazuri hayo, hata kama hajithibiti katika hadithi. Kheri haina kiwango maalum, maana si kila jambo ambalo amelifanya Bwana Mtume ndio sisi tunaweza kulifanya, au si kila kitu ambacho Mtume hajakifanya kwetu sisi ndio haramu, kama kaida inavyosema, tarku nabii likulli fi'lin min al-af'al laysa dalilan ala hurmatihi. Bwana Mtume kuacha kitendo miongoni mwa vitendo vya kheri si dalili kwamba jambo hili kwa vile yeye kawacha kwetu sisi itakuwa ni haramu. Mambo mangapi Bwana Mtume hakuyafanya, sisi leo tunafanya, na tukiangalia hayo tunayafanya ya shari ya kheri, ya kheri. Ukijihesabia mwenyewe, jiangalie, tokea unaamka ushafanya mambo mangapi ambayo Bwana Mtume hajafanya, na ukiangalia hayo mambo unafanya pia ni ya kheri. Je, Mwenyezi Mungu anakubali? Anakubali, anakubali. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba watu wema lanudkhilannahum fi salihin, tutawaingiza peponi pamoja na watu wema. Wewe ni mwema, ni wapi hawa wengine? Miongoni katika watu wema ni mitume, miongoni katika watu wema ni maswahaba, miongoni katika watu wema ni maimamu ambao wanazuoni walikuwa ambao wanaishughulikia hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndo hakuna idadi, hatuwezi tukawahesabu. Wanazuoni ni wengi mpaka dini imetufika mpaka sasa hivi. Lakini leo inachosikitisha kwamba mtu amesoma kitabu kimoja ama vitabu viwili na pengine wala hajui, anajua maana ya maneno tu katika lugha ya Kiarabu. Leo amekuwa hodari wa kuweza kuwatukana wanazuoni waliotangulia. Uhodari gani uliokuwa nao wewe? Umezaliwa juzi, vitabu umevikuta, huna hata uwezo wa kutunga kurasa moja tena mistari miwili ya ilmu, uwezo huo huna. Ikisha baadaye umekuwa hodari wa kuwatukana wanazuoni waliokutangulia. Hii ni katika sumu ambayo inaathiri wengi miongoni katika ndugu zetu wa Kiislamu. Wanakaa na baadhi ya watu wanapewa athari kama hizi ama matatizo kama haya ama effect kama hizi zinapatikana kwa baadhi ya vinywa vya wazungumzaji, na wao wakiitakidi kwamba haya mambo yanakuwa ni kweli, kila kitu haram, hadha haram, hadha haram, lam yafal nabii, lam yafal kadha. Ya akhi, taratibu taratibu, elimu haina kikomo, elimu ni bahari. Sasa unapokwenda kinyume ndipo utakapozama. Kwa hivyo tukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba watu wema watakuwa pamoja na watu wema na watu wabaya vile vile watakuwa katika makazi mabaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ila yaumil qiyamati inna lakum lama tahkumun salhum ya Muhammad, waulize mushirikina Makka. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waulize hao wanaosema kwamba sisi tutapata kila tunachokitaka huko baada ya kufufuliwa. Hebu waulize, awaulize nini? Ayuhum bidhalika, miongoni mwao waulize zaim ay kafilun ay dhaminun, kwamba kuna dhamini yoyote ambaye ataweza kudhamini haya mazungumzo ambayo wanajidai kwamba wao watapata kile wanachokitaka. Salhum, waulize. Bila shaka swala hili Mtume aliwauliza, lakini hakuna jawabu. Kati ya wale hakuna mtu yoyote mwenye kufahamu ilmu ya baada ya mauti, maana kuna ilmu kabla ya mauti na ilmu baada ya mauti. Baada ya kufufuliwa mtu hajui atakwenda wapi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hivi, waulize Muhammad, je, wanamdhamini yoyote ambaye au kuna mdhamini kati yao ambaye anaweza kudhamini hicho anachokizungumza? Hakuna. Am lahum shuraka, swali jingine hilo, am lahum shuraka, au wana marafiki au wana washiriki wengine wasiokuwa hao Makuresh, wana watu wengine labda nje ya mji wa Makka. Falyatu bishurakaihim, kama wanao basi waje nao hao washirika wao, waje nao hapa mbele, ikisha wakueleze wewe, inkanu swadikina, ikiwa wao ni wakweli kwa hayo wanayozungumza, waje. Lakini jawabu hukuti, hawana wadhamini, Hawana wa kuwasaidia na wala hawajui chochote kinachoendelea. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawathibitishia vyema siku ya Kiyama ni siku nzito. Wewe mazali umefanya jambo baya, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ubaya wako, na ikiwa umefanya jambo jema utalipwa kwa wema wako, kama tulivyosema, man ya'mal mithqala dharra atakuja kuona, wa man ya'mal mithqala dharratin sharra, vile vile atakuja kuona. Jema utaliona, baya utaliona. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja wake. Tume kishakuja, risala ishakufikia wewe mwenyewe tu, ima kukubali na kutokukubali. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, biidhnillahil karim, hizi aya tushikamane nazo na tufahamu kwamba kila aya tunayoisoma itapendeza mtu awe anaijua maana yake, isiwe anaisikiliza tu, kwa sababu yawezekana kwa kuna aya ipo ikisha wewe inakugusa, kisha wewe ukaipuuza, ukaja ukafanya jambo ambalo ukaja kusema mimi sijasikia jambo hilo, ndugu yangu wewe hutonusurika. Kwa hivyo unapohudhuria katika vikao vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikao vya Mwenyezi Mungu ndio hapa tunaposomesha na Qur'ani pamoja na vikao vya Bwana Mtume tunasomesha nini? Hadithi zake sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa maana unatakiwa utulizane na vile vile uwe ni mwenye kuzingatia. Ndio maana Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa mwenye kuisoma Qur'ani, watu wawili, wakila sio Sayyidina Ali bali ni athar tu za baadhi wanazuoni kwamba walikuwa watu wawili. Mtu mmoja alikuwa anasoma Suratul Baqara mpaka kisiwa kwa dakika 5, na mtu wa pili alikuwa anasoma sura mbili, Suratul Baqara na Ali Imran, vile vile katumia dakika 5. Huyu aliyesoma Suratul Baqara akatumia dakika 5, na huyu aliyesoma hizi sura mbili ametumia dakika 5. Wote wameanza pamoja na wamemaliza wakati mmoja. Suali, wanazuoni wakaulizwa, nani kati ya hawa wawili atapata fadhila nyingi kuliko mwenziwe? Basi wakajibu, yule aliyesoma Suratul Baqara moja tu akamaliza ndani ya dakika 5 ndo ana fadhila nyingi kuliko aliyesoma sura mbili akamaliza ndani ya dakika 5. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu huyu amesoma kwa kuzingatia, huyu kasoma nini? Bila ya kuzingatia, kwa sababu sura mbili huwezi ukazimaliza kwa dakika 5. Kwa maana kasoma kwa haraka haraka, upesi upesi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anatuambia afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, Qur'an haizingatiwi. Kwa hivyo tujitahidi watukufu wa Kiislamu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakisoma uchache ufahamu maana yake, wala si lazima ufahamu balagha, nahu na sarfu. Ukitaka kutoa tafsiri ndio itakulazimu fani hizi uwe unazo, ama kama kukopia tu tafsiri ambayo imetafsiriwa ukachukua neno kwa maana, kila mtu anaweza. Lakini Qur'ani kama alivyokataza al-Imam Suyuti rahimahullahu, huwezi ukaitafsiri, ni haram kutafsiri Qur'ani kama huna ilmu ya nahu, ama huna ilmu ya balagha, ama huna ilmu ya sarfu, ama huna ilmu ya mantiq wala amthalu dhalik wa amthalu dhalik. Kwa hivyo naomba tufike hapa inshallah. Naendelea katika kipengele chetu cha hadithi. Tulizungumzia kwamba katika fiqh tukasema kwamba shurutu sihhati sala, sharti za kusihi kwa swala. Swala yako haitasihi mpaka zipatikane sharti 7. Sharti ya mwanzo tulisema dukhulul waqti, kuingia kwa wakati. Sharti ya pili tukasema istiqbalul qibla, kuelekea kibla. Sharti ya tatu taharatu anil hadathaini, kusafika kutokana na hadathi kubwa na ndogo. Sharti ya nne at-taharatu anil najasati fi thawbi wal badani wal makan, kusafika kutokana na najis katika nguo, kiwiliwili na sehemu unaoswalia. Sharti ya tano satrul aura, kujistiri utupu. Sharti ya tano. Sharti ya sita sasa tukasema alilmu bifardhiyatiha, kuwa na ujuzi kwamba hicho kitendo ambacho unataka kukiswali ni unachotaka kuswali kukifanya ni jambo la lazima. Alilmu bifardhiyatiha, ufahamu vyema hiyo swala unaotaka kuiswali ujue kwamba ni swala lazima. Ikiwa unaitakidi kwamba hiyo swala sio lazima ya sunna, ndugu yangu, huna swala. Bimaana falau taraddada fi sunniyatiha fala salata laha. Ikiwa tataraddad tu atasema kwamba pengine hii swala si jambo la lazima au ni jambo la huna swala. Uwe na yakini kwamba hili jambo ni la lazima. Hiyo sharti ya sita. Sharti ya saba, alla ya'taqida fardhan min furudhiha sunna, asije akaitakidi kwamba fardhi miongoni mwa fardhi za swala ni sunna. Anatakiwa itakidi fardhi ni fardhi tu, sunna ni sunna tu, kinyume chake hana swala, kama tulivyokwisha kuelezea jana, tukatoa hali zile nne. Kwa hivyo nadhani imefahamika. Leo tutakwenda katika kipengele cha nguzo za swala. Tumeanza Shurutu wujubi sala, sharti za wajibu wa swala. Tukaingia sehemu ya pili, shurutu sihhati sala, sharti za kusihi kwa sala. Leo tunakwenda kipengele cha tatu, arkanu sala, nguzo za swala. Utakapoulizwa ni ngapi nguzo za swala, utajibu ni 13. Ni 13. Nguzo ya mwanzo kwanza, nini nguzo? Nguzo ni kitu ambacho kipo ndani ya ibada, kikikosekana kitu hicho ibada haifai tena, ndo nguzo. Sharti ni kitu ambacho kipo nje ya ibada, kwa maana kabla hujaingia ndani ya ibada kuna sharti, unapoingia ndani ya ibada kuna nguzo. Sasa nguzo hizo zikikosekana, ibada yako tayari ishavurugika, mpaka uilete hiyo nguzo, ibada yako itakuwa sahihi. Kwa hivyo vitu hivi lazima uvizingatie. Nguzo ya mwanzo, kaulia. Kwanza tunaomba hizi nguzo tuzigawe katika sehemu nne. Kuna kaulian na fi'lian na maanawiyan na qalbiyan. Kaulian, nguzo ya matamshi ni ipi? Ndani yake mna vitu vitano. Ndani ya swala kuna nguzo za matamshi. Nguzo hizo zikikosekana huna swala. Nguzo ya mwanzo, takbiratul ihram, takbira ya kufungulia swala, ili lazima uitamke. Usije ukafika ndani ya swala ukasema tu, ukaashiria tu, lazima utamke, ni nguzo hiyo. Ikiwa hujatamka, ndugu yangu, huna swala. Lazima uitamke hiyo nguzo hiyo ya nini? Ya matamshi, takbiratul ihram. Nguzo ya pili ya matamshi, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Lazima uisome tena kwa kuitamka, usisome moyoni, uisome kwa kuitamka kiasi ambacho nafsi yako inasikia hicho unachokisoma. Si lazima sauti itoke akasikia mwenzako, hapana, usikie wewe tu mwenyewe. Bismillah, alhamdulillah. Ndio maana tunasikia katika swala za dhuhuri la asiri utasikia sin sin nyingi, sijui kama ndo mtu atikisa ulimi tu hapo anasema sin au ndo anasoma, Allahu ala. Muhimu, huo ndio taratibu ambao unatakiwa mtu aitamke suratul Fatiha, aisikie wewe mwenyewe, si lazima aisikie jirani yake. Qiraatul Fatiha. Jambo la tatu katika nguzo ya matamshi ni ipi? Atashahudu al-akhir, kusoma atahiyatu ya mwisho. Ya tatu hiyo. Ya nne ni nini? Kumswalia Bwana Mtume ndani ya hiyo atahiyatu ya mwisho. Kumswalia Bwana Mtume ndani ya tahiyatu ya mwisho lazima vile vile uisome uilete. Ya tano, assalam, kutoa salamu lazima utamke. Kwa maana hivyo ni vitu vitano ambavyo vinapatikana katika nguzo ya matamshi. Ukishakujua hivyo, tunakwenda katika nguzo ya vitendo. Ndani yake mna vitu sita. Kitu cha mwanzo, alqiyam, kusimama katika sala ya fardhi, bimaana kwa mwenye uwezo kusimama. Kitu cha pili, arrukuu, kurukuu. Kitu cha tatu, al-i'tidal, ni kisimamo ambacho cha kutoka kwenye rukuu ukaja katika nini, kisimamo chingine, kwa maana inaitwa i'tidal. Cha tatu. Cha nne, as-sujud, kusujudu. Cha tano, aljulusu baina sajidataini, kukaa baina ya vitako ya sijida mbili, kwa maana unasujudu mara ya kwanza, ikisha unakaa kitako, ikisha unasujudu tena, hata usiposema kitu muhimu ushasujudu, ikisha hapa pamepatikana faslu, pamepatikana nini, muda hapa pamepatikana sehemu ya yenye kujulisha kwamba nimetenganisha baina sijida ya mwanzo nikakaa sijida ya pili. Kitako hichi ni kitako ambacho cha lazima. Na tukimalizia alquudu fi tashahudi alakhir, kukaa kitako katika tahiyatu ya mwisho, kwa maana atahiyatu unatakiwa usome hali yako umefanya nini, umekaa kitako. Ukishakufahamu hivyo, tambua vema wewe ushazifahamu vema hivyo, hizo ni nguzo za vitendo. Tutakwenda sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni ipi? Sehemu ya tatu ruknun maanawiya, ni nguzo yenye kufahamika, haionekani lakini inafahamika ndani ya akili. Ni ipi? At-tartib, kufuatiliza. Kwa maana baada ya hapo nakuja hapa, baada ya hapo nakuja hapa. Zile taratibu zote za nguzo lazima uzilete katika mfumo wake. Hilo la tatu. La nne sasa, nguzo gani? Ruknun qalbia, nguzo ya ndani ya moyo. Kwa maana ukishakujua nguzo ndani ya moyo ni ipi hiyo, hapo utakuwa tayari ushapata nguzo miongoni mwa nguzo za swala, nayo itakuwa ni nguzo yako ya mwanzo. Ni ipi nguzo ya moyo? Arkanun qalbia, ruknun qalbia, an-niyya, ni kutiania. An-niyatu mahalluha fil qalbi, Nia sehemu yake ni moyoni, wala yushtaratu talaffudh, wala haijashurutishwa kuitamka. Kuitamka sio jambo la lazima, lakini hapa pamekuwa pana sijui niseme nini, ama ikhtilafu ama watu kutofahamiana, kitu kidogo tu, lakini angalia kinavyojadiliwa. Ania, ndugu yangu wa Kiislamu, sote tunatambua ania tunia mahalluha fil qalbi, sehemu yake moyoni. Imam Shafi asema atalaffudhu biha sunna, kuitamka ni sunna. Wanazuoni wengine wanasema atalaffudhu biha bid'a, kuitamka ni uzushi. Hatukatai kutamka ni uzushi. Je, nikitamka ni haramu? Si haramu. Napata dhambi? Hupati dhambi. Napotamka nia mimi manake nausaidia moyo na ukumbusha moyo. Lakini Imamu Malik anasema nia ni moyoni, wala yeye hapendelei watu waitamke, kwa sababu mtu anaweza akatamka hali ya kuwa moyoni ameghafilika, hana habari hasa kwamba hiyo nia inatakiwa ipitishwe wapi. Yeye usalli faradha salati, kumbe moyoni haipo, huyo pia hana swala. Bora uitamke moyoni, usitamke wapi? Mdomoni. Lakini Imam Shafi anasema kawaida binadamu anapotamka kitu huwa kishakipitisha wapi? Moyoni. Kwa maana unapotamka nia, basi moyo vile vile unafanya nini? Unausaidia. Kwa Imam Shafi amechukulia jambo hili kama kurahisisha mtu ambaye ameghafilika katika swala, akaja pale anatakiwa atamke nia, lakini sio jambo la lazima. Naomba tufahamiane, kutamka nia sio jambo la lazima. Ulazima wa kutamka nia upo katika moyo. Kutamka ni vizuri tu, wala sio vibaya kama wanavyoitakidi baadhi ya watu na kutukana baadhi ya watu. Haifai Waislamu kutukanana wenyetu kwa wenyetu kwa sababu ya mambo ya kheri, na kusema nia tu atalaffuz. Kuna kosa gani watukufu wa Kiislamu? Nyie semeni, kuna kosa gani mtu kusema salli faradha salati adh-dhuhr lillahi ta'ala Allahu akbar? Kuna kosa gani? Hakuna kosa. Sema, ilete kwa taratibu tu. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, naomba tufahamu kwamba nia sehemu yake wapi? Ni moyoni. Miongoni mwa nguzo za swala ipatikane nia. Kwa hivyo nia inapopatikana tayari swala yako ishakuwa moja katika usahihi, na nguzo zilizobakia insha Allah tutakuja kuzimaliza katika wiki inayokuja.
بحب المصطفى فزنا وكل الخير قد نلنا، بحب المصطفى فزنا وكل الخير قد